Nipa one. Nipa Kichaga yeye shamba mzungu wa Kichaga mchoyo. Mchoyo mzungu wa Kichaga una hela.
Gari vipi leo umejiandaje mzee?
Wadogo zangu, si mbona leo maokoto hayuko Mwijaku, hatumtaki kamdomo.
Eh bwana, pesa nje nje.
Au sio?
Kamdomo.
Kamdomo hatukutaki.
Mwijaku ana hela.
Hana hela maskini kamdomo. Unaona hapa hajaalikwa hawamtaki.
Hajaalikwa.
Lakini anasema yeye ndo katoa mwaliko.
Hajaalikwa mnafiki. Muongo mnafiki watu mwaliko na nguvu hiyo.
Kashia kabisa na message.
Wewe subutu. Sasa wewe si mnafiki mtu wa mitandaoni. Sasa anaweza akachukua hata mwaliko wangu akapost, wewe mjui yule.
Anasema ndo kamshawishi Diamond aandae kazi.
Amshawishi nani? Yeye mwenyewe anataka ashawishiwe ame Kigamboni maji yanajaa. Leo natamba mimi tu. Maokoto cheki,
Mtoto wa mama Kizimkazi.
Ukanzu wa
maokoto kibao.
Hapa ipo.
wapi huu?
We balaa Kazulendi Magomeni.
Imepanda gari au ndege?
Huyu Kazulendi.
Kazulendi.
Lakini Mwijaku ndo anasema kwamba amempa ushauri Diamond.
Na ushauri yeye mwenyewe asubuhi apewe ushauri. Kwa akili yake alipata ajali, umuone hapa kapata ajali. Wewe muangalie.
Imeonekana ile comment yake kwa Diamond Platnumz.
Na lolote njaa. Pale alikuwa na force apewe mwaliko, atumiwe message kiaina. Nyie hamjui? Hivi mtu kama yule kukosa stori kama si balaa kabisa. Roho inamuuma. Huko naona kati dipu za maji. Huko alipo.
Leo unaokota
We ni mimi. Kila mtu ana fursa yake. Kwao kule si huku.
nchi yako
Yaani leo ni mimi mtoto wa mama Kizimkazi.
Leo unatamba kwako wewe.
Na nikipewa na agaia mama zangu pale. Ngoja nipewe sasa hivi uone na agaia wote. Ndio maisha yetu.
Unaokota alafu nawe unagawa.
Na hapa ndugu zangu ndio baraka.
Sawa sawa.
Kamdomo kimekuponza. Umekosa hii shughuli. Basi wewe bwana, huu ndani watu wote wenye riziki wapo humu.
Humo ndani mambo barabara.
Yaani leo na kamlangoni pale na kapu langu hivi.
Bwana.
Sawa wewe kamdomo Mwijaku. Leo na kamlangoni na kapu langu. Una akili wewe.
Vipi kama akija kukumbua?
Hawezi kuja hapa. Hawezi kuja. Hata akija hapa kwani kuna nini? Ana shughuli yote, mimi nishamaliza maokoto watu wote. Fitina zangu yeye ataziweza. Ile eneo langu mimi, si eneo lake. Fitina zangu nizo we nimemwaga sumu. Naona hata akifika kule mabausa watamrudisha. Yaani akizoa atarudishwa. Hapa ni Dotto Magari tu kwa mdogo wangu Simba. Kwanza ila hawamtaki mnafiki kamdomo.
Watamrudisha kwa nini?
Kamdomo.
Influencer namba moja.
Sasa unamsema mtu aliyokuwa tajiri, tajiri anasemwa, tajiri ananuniwa. Maskini siku zote nakwambia ni maskini hana kiapo, fukara ashauriki. Sasa yule si nani anamshauri?
Shughuli ya leo inaziisha, wewe ndio influencer namba moja.
Ndio kila kitu, ndio kila kitu, ndio kila kitu.
Mtoto wa mama Kizimkazi.
Wasanii wote wapo ndani. Hatubagui mtu sisi. Yaani leo mdogo wangu katoa hii fursa hii kama sadaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu aje. Unaona kina mama wako nje pale, kila mtu aje, hatujamzuia mtu. Kwa hiyo ni sadaka. Awe Mkristo, awe Muislamu, anatakiwa aje.
Vipi Baba Levo akija je?
Baba Levo si tajiri yake bwana. Mbona mnakuwa mna maneno ya mitandaoni? Yeye ndo tajiri yake alobakia.
Isa ana hela, mbona afanye matukio haya Isa?
Hakuna. Ngoja nikwambie, wewe una akili mwanahabari, ni moyo. Yule Isa mchawi. Kwani vyombo vya habari vinasikia? Yule Isa mchawi.
Acha bwana.
Mchawi, hela mashetani. Kwanza umeona alivyokuja leo kanywea hivi hana hata uchangamfu. Wenzio wote wanachangamka, tumealikwa yeye kaka hivi. Amini. Sasa sio kakaja nyoka yule pale. Mimi sasa sijui tumemfungulia gari labda nyoka. Unajua kaka kule kaka hivi. Hii, yani kama si Isa mmeamini kama hela, ujue msikimbilie kuitwa matajiri. Tajiri ni jina zito. Yaani ngoja nikwambie maisha mazuri ni yako wewe mwenyewe. Usimuone mtu kaka kwenye gari la milioni 200 tena maisha mazuri. Shetani yule.
Hela zake za
Yani Isa hapa kanywea. Mimi ndo nagawa hela kwa kina mama. Yeye ana riziki lakini anashindwa kutoa. Si yeye pale mashetani.
Lakini Isa si tajiri yako.
Tajiri Mungu tu, Isa anaweza akawa tajiri. Tajiri anamka saa 12 kana anauza chai.
anasema amekutoa Isa.
Ngojeni wadogo zangu, nyewe mna akili wana habari. Hii shughuli ni yangu mimi. Nilivyotajwa mimi wakaniambia Dotto, una mtu wako yule mwenye kipara. Nani? Mwijaku na ngala Isa, mlete uje naye, ndo nimekuja naye. Wadogo zangu, tumepata fursa, tunapata connection, tunapata maokoto. Maana maokoto alikuwa hana muda wala simu. Ghafla wazungu wanakuambia from nowhere this case company limited, you know? Sio neno, yani hela ya ghafla. Hela hii huwezi kujengea, ni matumizi. Sawa, lakini kuna mtu hela hii anakuambia hii inaenda kujenga, acha kujiongopea. Hii hela ya ghafla, some people day jump jump no position. Yani imekuja ghafla. Sasa hela hii kwa utapangia tofali. Nyie mtapangia tofali.
Elimu yako chuo gani Doto?
Mimi niko used
Umesema?
used
Umesemaje?
Tumesikia kwamba Dotto unataka kwenda kusoma VETA.
used.
Yeah.
Sasa utakikwepa vipi VETA jamani? Tumezaliwa VETA tumeikuta. Tumekuwa VETA ipo. Na wengine mpaka leo tunaendesha madaladala kupitia VETA. Mimi siwezi kuidharau VETA, naipenda na nitarudi tena na umri huu kwa sababu kuna vitu bado sivijui. Kwa sababu kuna matrekta ya kilimo yanakuja. Kwa hiyo lazima tuyajue ujue.
Na hii youth team ipo wapi?
Hii CDM sijui hii iko na nini?
Wateja hao.
Mjini wewe watu wa benki wananisumbua, sitaki matangazo nao. Ngoja msikie.
Ni youth team au UDSM?
Ngoja msikie. Halo.
Ngoja tusikie, ngoja tusikie.
Kaka, kaka, kaka.
We Niki.
Eh bwana, niambie ndugu yangu.
Nisha posti hapo wiki na kudaini, niko hapa kwa mdogo wangu Diamond nina shughuli.
Sikiliza basi kwanza, najua una shughuli. Subiri kwanza nisikilize, uchelewe kukata simu. Sasa kesho saa 4 saa 5 una issue gani?
Usiniulize na issue gani, wewe niambie njoo chukua hela sehemu kuna kazi. Unauliza na issue gani umri huu?
Ah, udadeki umetisha sana Dotto. Sikiliza, kesho njoo saa 4 saa 5 hapa Morocco hapa.
Haya.
Tunafanya uzinduzi wa jengo maduka yetu yote. We njoo kesho, kuna kibunda chako kipo.
Unasikia ninavyoalikwa wadogo zangu? Mnasikia? Shukrani, Mungu akubariki mdogo wangu. Unasikia kazi? Riziki mafungu saba.
Wasomi wanakualika au Dotto?
Wasomi, kumbe una akili. Ndio maana nawapenda wasomi. Huyu msomi kasoma huyu, lakini ananialika.
Ah. Sawa.
Ubarikiwe na Mungu.
Si ndio?
Sema amina.
Haina shida kaka. Amina, amina, amina.
Haya, unaona? Unaona?
Sasa.
Kesho basi saa 4 saa 5 bosi wangu, usiniangushe.
Haya. Haya, unasikia kazi? Yaani mtu analilia nisimwangushe.
Sasa.
Yaani wataki la na niwazambi Dotto Magari.
Si ndio?
Bwana, unanitajia mtu gani huyo? Mtu wa fitna. Mtu anataka apate peke yake, nani kasema? Mungu anataka wote tupate.
Sasa.
Angalia simu zinapoita. Hiyo simu yako.
Ya pili hiyo.
Simu yangu inaita.
Hiyo sio yako Dotto.
Au unaweza nikusaidia kupokea?
Hiyo yangu bwana.
Dotto hiyo.
Sawa, Dotto Magari, hongera.
Hawa wako ofisini wanataka nauli. Haki ya Mungu nakwambieni.
Sawa sawa.
Na hapa namwambia mwasibu watu wape au nauli.
Si ndio? Hongera bwana, simu zinaita sana. Na chochote cha kusema kuhusiana na Platnumz kuamua kufanya usiku kama huu wa kufutarisha watu wote, wasanii wasio wasanii, kujumuika katika sehemu moja, neno kwake Dotto Magari.
Mdogo wangu tunamshukuru sana, Mungu ambariki, amzidishie vingi mara mbili ya hii. Kwanza sadaka kubwa kafanya. Sadaka ujue sio kumuita mtu mkiwa wawili kwenye gari eti akusifie.
Sawa.
Sadaka waite watu wote.
Sawa sawa.
Sawa? Hii ndio sadaka kubwa Mwenyezi Mungu ambayo kila mtu kaiona.
Sawa sawa.
Sawa? Si eti unatoka sehemu eti unajiposti tu nimepata hela, nimepata hela, mtu hatumuoni mlikuwa wawili.
Angalia. Sawa. Sio kweli. Sio kweli.
Au muoni kaka yenu hela anazopewa kila mtu anaziona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sadaka tunamshukuru mdogo wetu katupa fursa. Kuna watu wana hela kama mdogo wetu lakini hawana moyo. Huu ni moyo ujue.
Sawa
Moyo, usifanye mchezo kuwaita watu. Hela nyingi imetumika, ulinzi wa kutosha, watu tuna amani. Tunaweza tukaambiwa tulale mpaka asubuhi, amani ipo.
sawa.
Sawa. Kwa hiyo tunafurahi fursa kubwa.
Si ndio?
Mungu ambariki sana Diamond.
Sawa sawa. Sawa.
Wasanii wako wengi lakini kuwa na moyo kama huu hakuna.
Sawa sawa.
Na tunaona tujabagua mtu, si kama si watu fudenke.
Ah.
Si tumeita kila mtu. Wa hali ya chini, wa hali ya juu waje.
Sawa sawa.
Kina mama wapo. Ngoja niwape sadaka kina mama. Kina mama wapo.
Mama, chukueni sadaka.
Taratibu.
Sadaka, sadaka, sadaka. Sadaka.
Dotto Magari. Dotto Magari. Dotto.
Tulieni kwanza, mtapata, tulieni. Tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni.
Mama, wawili wawili.
Wawili wawili. Wawili wawili.
Watu wazima.
Tulia mama.
Haya mama, mpe mwenzio mkubwa mwenzio.
Haya, tulia, tulia.
Haya, naye mama mpe wawili wawili.
Wawili wawili.
Haya. Sadaka.
Wewe tulieni mtapata.
Sadaka. Dotto Magari.
Mama, watu wazima, mama,
Doni kabisa.
wawili wawili. Sadaka.
Sadaka.
Umeona? Na mimi napewa nikija huku natoa.
Wewe unapewa.
Na unatoa.
Na mimi nikija huku natoa. Yaani mimi bado nitakuwa ni mtu hali ya chini. Yule anajifanya kanizidi, sijui katokea kwenye game juzi, sijui ana nini. Mungu amjalie.
Sasa.
Mungu amjalie. Sawa. Mungu amjalie. Sadaka. Mimi napewa na mimi natoa.
Sasa.
Mama wawili wawili basi.
Mama hongera.
Haya basi. Basi. Sawa.
Hongera bwana Dotto Magari.
Wewe ni jambo la heri.
Huu ni moyo wa Istanbul kabisa.
Diamond mdogo wetu katuita na sisi tunapata riziki na sisi tunawapa watu. Ndio maisha.
Basi Dotto Magari, tupishe protocol, tutazungumza zaidi.
Mmekubali? Naenda ndani. Nipe.